Mwanamke mmoja ambaye anaitwa Christina Gervas Kisinza, huyu ana umri wa miaka 40 na mkazi wa Kisamba, aliuawa kwa kukatwa shingo na kitu chenye ncha kali na mme wake aitwaye Ferdinand Wilson Mabula, miaka 41, mkazi wa Kisamba. Na wakati wa tukio hilo wanandoa hawa walikuwa wamelala chumbani kwao. Chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa muda mrefu uliotokana na wivu wa kimapenzi baada ya mwanamume kumtuhumu mke wake kuwa na mahusiano na mwanamume mwingine. Baada ya kutenda unyama huo, huyo mwanamume Ferdinand Wilson Mabula alitoweka na kwenda kusikojulikana. Ndipo jeshi la polisi tulianzisha msako wa kumtafuta ili tuweze kumchukulia hatua. Wakati jitihada za kumtafuta zikiendelea zikifanywa na jeshi la polisi na wananchi wa eneo hilo, ndipo tarehe 31 wa 7 mwaka huu tuliweza kupata taarifa kutoka kwa wananchi kuwa kuna mwili wa mwanamume mmoja unaning'inia kwenye mti. Ndipo jeshi la polisi walifika na kukuta mtuhumiwa huyo sasa ambaye tulikuwa tukimtafuta akiwa amefariki dunia, huku mwili wake ukiwa unaning'inia kwenye mti katika eneo la uwanja wa Mwanankanda katika kijiji hicho cha Kisamba. Naye baada ya mwili wake kutolewa kwenye mti, ilionekana kwamba naye ameshafariki. Pia mwili wake umefanyiwa postmortem sambamba na wa mke wake, na tayari ndugu ameshakabidhiwa kwa ajili ya mazishi. Tukio hili pia tunatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kuacha kujichukulia sheria mikononi. Lakini sambamba na hayo, migogoro yote inayojitokeza katika familia ni vema wanandoa wakashirikisha watu wengine waweze kuwasaidia kwa kuwafanyia ushauri nasihi kabla hawajaingia katika hatua nyingine inayoweza kuchukua au kusababisha kutokea kwa matukio makubwa kama haya. Ndugu waandishi wa habari, siku ya tarehe 31 pia mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 2:30 za usiku huko katika kijiji cha Isegenge katika kata ya Mwakiliambiti iliyoko wilaya ya Kwimba, mwanamke aitwaye Veronica Simbila Ndabile, huyu ana miaka 23, kazi yake ni kilimo na mkazi wa Isegenge. Huyu aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu za mabegani, shingoni na miguu yote miwili na kusababisha kifo chake. Na mume wake ambaye ndiye alifanya ile tukio anaitwa Benjamin Kinu Masanye, huyu ni ana miaka 29, mkazi wa kijiji hicho cha Isagenge, pia ni mkulima. Na wakati tukio linatokea, mwanamke huyo alikuwa amekimbilia nyumbani kwa mamake mzazi kutokana na mgogoro wa ndoa miongoni mwa wanandoa hao. Kwa hiyo tukio lilimkuta la mauaji, aliuawa akiwa kwa mamake mzazi. Mtuhumiwa Benjamin Kinu Masanye ndipo alifika kwa mama mkwe wake aitwaye Limi Ruzalia Nyanda. Akaingia ndani kwenye chumba alicholala mke wake Veronica Simbila Ndabile. Alianza kumshambulia kwa kumkata na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake, na baada ya kutekeleza ukatili huo aliamua kumpigia baba mlezi wa marehemu Veronica Simbila na kumjulisha kwamba amefanya tukio hilo, alafu akatoweka. Chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa kimapenzi, mgogoro wa kifamilia uliokuwepo kati ya wanandoa hao. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tumeanza ufuatiliaji wa haraka kumtafuta mtuhumiwa popote alipo ili aweze kukabiliana na mkono wa sheria. Wananchi wa eneo hilo wameendelea kushirikiana na askari wa jeshi la polisi wilaya ya Kwimba kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba anakamatwa akiwa salama na awajibike kwa ukatili huo, tukio hilo alilolifanya. Tunaomba wananchi wa wilaya ya Kwimba, hasa eneo hilo lililotokea tukio, watoe ushirikiano wa dhati kabisa, huyo mtu apatikane aweze kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria.